اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل fi dhalika qasamun lidhi hijr. Ndugu zangu Waislamu, kina mama, dada zangu, maustadha ambao mmehudhuria katika kikao kama hichi, kabla sijazungumza kile ambacho nimepanga nikizungumze, nina mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwashukuru waliopanga vikao kama hivi vifanyike katika masiku haya 10 ya Dhul-Hijja. Mwenyezi Mungu inshallah awajaze kila la kheri, awabarikie, azidi kuwafungulia, na iwe vikao hivi ni sababu yetu sisi kufaulu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nachukua fursa hii katika majlisi haya ambayo kwamba tuko ndani yake, jambo la pili ambalo nachukua fursa katika majlisi haya ambayo tuko ndani yake ni kuihimiza nafsi yangu na kuwahimiza mama zangu, dada zangu. Tuko katika masiku 10 bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Al-Qur'an. Katika masiku haya, miongoni mwa hadithi maarufu ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi, hakuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu hufurahika zaidi watu kufanya amali mzuri ndani yake kama hizi siku 10 za Dhulhijja. Swaumu katika masiku haya ni swaumu bora. Ukitoa sadaka katika masiku haya ni sadaka bora. Ukisoma Qur'ani katika masiku haya ni thawabu nyingi utapata. Kila ulifanyalo katika masiku haya thawabu zake ni kubwa. Na ndiyo maana wanazuoni Wengi wakasema hivi, masiku haya 10 tulionayo ni bora kuliko hata zile siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kwa tarajiwa Lailatul Qadri. Masiku haya tulionayo, ingawaje watu wengi wameghafilika, watu huona ni Ramadhani, lakini masiku haya 10 tulionayo, kwa baadhi ya ulamai wasema kwa Mwenyezi Mungu thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani ambazo watu huketi itikafu, watu wakafanya ibada tofauti tofauti. Naihusia nafsi yangu na kuwahusia dada zangu na mama zangu, yoyote ambaye hajaanza kufunga katika haya masiku, basi atie nia kwamba kuanzia kesho ataanza kufunga. Yoyote ambaye hajasoma Qur'ani hata kidogo, atie nia kuanzia sasa ya kwamba insha Allahu na mimi nitakuwa nikisoma Al-Qur'anul Karim, ili haya masiku 10 yatupitie katika mambo ambayo kwamba ni mazuri, mambo ambayo ni ya kheri na mambo ambayo ni ya ibada. Leo insha Allahu Mwenyezi Mungu akipenda, tutataka tuzungumze masala ya hurriyatul mar'a wa hududuha fil Islam. Hurriyatul mar'a wa hududuha fil Islam, uhuru wa mwanamke na mipaka yake katika Uislamu. Kwa nini tunataka tuzungumze mada hii kuhusu masala ya uhuru wa mwanamke na uhuru wa mwanamke una mipaka gani katika Uislamu? Twayazungumza haya mambo kwa sababu huenda wakati mwingine mtu akachanganya, akadai kisichokuwa chake, akalazimisha kuwa ni chake. Mwanamke ana haki zake, mwanamke ana mambo yake katika Uislamu, wala Uislamu haukumdhulumu mwanamke. Lakini wakati mwingine hupitikiwa mwanamke ndani ya nyumba akadai haki ambayo si yake na akailazimisha haki ile iwe ni yake. Wakati mwingine hudai uhuru ambao si wake akaulazimisha uwe ni wake, na ilhali uhuru wake ameuacha, hajaudai, uhuru wake hajautaka. Tutaka tuzungumze haya mambo tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atupe taufiki katika haya tunayoyazungumza, na ayajalie haya tunayoyazungumza iwe ni min qalbin ila qalbin, yawe yametoka katika moyo yameingia katika nyoyo, au min qalbin ila qulub. Na Mwenyezi Mungu ayajalie haya tunayoyafanya yote iwe ni sababu ya kuwa radhi na sisi fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na hakumuumba bure. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu na akampangia mambo ambayo mwanadamu lazima ayatekeleze. Mwenyezi Mungu katika kumpangia mambo ambayo mwanadamu lazima ayatekeleze, akamwekea pepo na moto. Akifanya mazuri ana pepo na akifanya mabaya ana moto. Ili litimie hili la kuwa mwanadamu amewekewa adhabu na amewekewa pepo, ili litimie ni lazima mwanadamu apewe uhuru katika kufanya mambo yake, uhuru ambao ndio utakaomsababishia aingie peponi au ndio utakaomsababishia aingie motoni. Na hii ndiyo mafuhumi ya hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu asema katika aya ya kwanza, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ndiyo mafuhumi ya aya Mwenyezi Mungu aliposema wa hadainahu najdain, tumemuongoza mwanadamu njia mbili. Njia mbili ni njia ya kheri na njia ya shari. Kisha mwanadamu akapewa khiari ya kwamba katika hizi njia mbili ni ipi atakayoifuata.
Na hapa ndugu zangu, wakati mwingine huja suali la kiakida, mtu akajiuliza, ikiwa Mwenyezi Mungu amenikadiria mambo nitakayoyafanya kabla hajaumba mbingu na ardhi, ashanikadiria nitakunywa pombe, amenikadiria kuwa nitaiba, amenikadiria kuwa nitasengenya, yeye Mwenyezi Mungu ashanikadiria. Kisha huwaje Mwenyezi Mungu aliyenikadiria kabla hajaniumba akanitia motoni? Si ni kunionea? Huja baadhi ya masala kama haya kwa baadhi ya watu ambao wajaribu kupingana na qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini suali ambalo kwamba liko, kwa nini mwanadamu aadhibiwe kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ashamkadiria mambo yake? Mwanadamu siku ya Kiyama atakwenda kuadhibiwa kwa sababu pamoja na kwamba amekadiriwa, pamoja na kwamba mwanadamu kila kitu kishapangwa, lakini kisha mwanadamu amepewa khiari. Kwa hivyo siku ya Kiyama atakayeingia motoni ataingia kwa sababu ameyafanya maovu kwa khiari yake. Atakayeingia peponi ataingia kwa sababu amefanya mazuri kwa khiari yake. Na haya ndiyo madhhabi mnaoyasoma katika vitabu kwamba kuna madhhabi ya Kadaria, kuna madhhabi ya Jabaria. Hawa wote ukiangalia wako katika kutofautiana, kwa nini mwanadamu aadhibiwe? Je, mwanadamu ni majbur au je mwanadamu ni makdur? Mpaka ikatoka katika Mu'tazila madhhabi mawili kama haya ambayo Ahlus Sunna wal Jamaa ridwanullahi alaihim wameeleza uharibifu wa madhehebu kama haya. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa, hakuumbwa bure. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lazima tufanye ibada. Mwanadamu amewekewa pepo na moto, na ili mwanadamu aingie peponi na mwanadamu aingie motoni, ilikuwa hakuna namna ila mwanadamu apewe uhuru wa kuyafanya mambo ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kumpeleka peponi na itakuwa ni sababu ya kumtia motoni. Mwanadamu huyu hakupewa uhuru tu huu tunaozungumza. Mwanadamu amepewa uhuru mpaka katika maisha yake. Mwanadamu amepewa uhuru katika maisha biljumla. Mwanadamu ana uhuru kulala wakati ambao kwamba mwenyewe anataka kulala, ana uhuru wa kula chakula anachokitaka. Ukiangalia maisha, mwanadamu ana uhuru, na lau mwanadamu asingelikuwa na uhuru, basi maisha yangeliharibika, yasingelikuwa kwa namna hii ambayo sisi leo twaiona. Sasa hapa ndugu zangu kina mama, ndipo kukatokea masala ya uhuru wa mwanamume na masala ya uhuru wa mwanamke. Je, uhuru wa mwanamume waanzia wapi, wakomea wapi? Uhuru wa mwanamke waanzia wapi, wakomea wapi? Ni wakati gani ambapo mwanamke atakuwa yuacha uhuru wake yuwachukua uhuru wa mume? Ni wakati gani ambao mume atakuwa yuacha uhuru wake yuwachukua uhuru wa mke? Haya yote ni mambo ambayo ukisoma katika Uislamu utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka wazi. Kitu ambacho nataka nikiweke wazi, ndugu zangu kina mama na dada zangu, kuna baadhi ya mambo hakuna uhuru ndani yake. Jambo lolote ambalo kwamba ni murtabitun bilwahyi samawiyi, hakuna uhuru ndani yake, ni lazima litekelezwe kwa namna ambayo kwamba iko, kwa sababu ni wahyi. Kwa mfano masala ya kurithi. Masala ya kurithi, sote tunajua kwamba katika kurithi mwanamume ana nafasi kubwa zaidi kuliko mwanamke. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mwanamume hupata mfano wa mafungu ya wanawake wawili, ni zaidi ya ambacho mwanamke amekipata. Haifai kwa mwanamke yoyote kudai kwamba ana uhuru wa kupanga mambo ya mirathi kwa namna atakavyo yeye, kwa sababu mambo ya mirathi ni murtabitun bilwahyi samawi, ni mambo ambayo yamefungamana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndivyo alivyoamua. Leo kwa mfano, wanawake wakiwa watatu, wawili kwenda juu, Watakachokipata katika mirathi, ukisoma katika faraidhi, watapewa thuluthi mbili wagawanye wanawake wote, thuluthi mbili ya mali. Baba amekufa, ameacha banati sita ala sabili almithal, ameacha na wavulana wawili. Mabanati sita wote watapewa thulutha almali, watapewa thuluthi mbili za mali, watagawanya wote wanawake sita, kiwe ni kingi kiwe ni kidogo atakachopata. Wakati ukija kwa wanaume, wao watapata zaidi. Wale wanawake sita wamepewa thuluthi mbili wagawanye, huku wanaume wamewazidi. Sasa mwanamke asije akasema ilikuwaje sisi sita ni wengi tumepewa shilingi 1000 tugawanye, wakati wale ndugu zetu wa kiume kila mmoja ameondoka na shilingi 2000 mbili ala sabili almithal. Asende akasema hivi kwa sababu aliyepanga ya kwamba wanawake wakiwa wengi watapewa thuluthi mbili za mali ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna huria katika jambo lolote ambalo ni murtabitun bilwahyi samawi. Huu ni mfano wa kwanza. Hakuna uhuru wa mwanamke kutembea kichwa wazi. Hakuna uhuru wa mwanamke kuvaa vinguo visivyoeleweka kwa kisingizio cha kuwa nina uhuru wa kuvaa nitakavyo. Na leo ukiangalia matatizo tulionayo katika mitaa, watu ukawaona watembea, ukishangaa huyu amvaa au yuko uchi, ni kwa sababu kumejengwa uhuru ambao wapingana na wahi wa Mwenyezi Mungu. Mwanamke heshima yake ni lazima ajistiri. Mwanamke heshima yake, wewe muangalie mwanamke kwamba yuwatungwa mpaka katika swala. Katika swala mwanamume ameruhusiwa kujikundua, mwanamke ameambiwa ajibane. Mpaka katika sijda mwanamke hivi, mwanamume visukusuku vyake hutoka, kwa mwanamke ameambiwa visukusuku vyake viwe karibu na tumbo zaidi. Ukienda katika masala ya imamu kama amekosea kitu, mwanamume ameambiwa aseme subhanallah, mwanamke ameambiwa apige kikofi, apige kikofi kwa hapa, ishara ya kwamba imamu kuna kitu amekikosea. Sasa ukiangalia utaona ya kwamba Uislamu umemtunga mwanamke kulingana na hali yake alivyo, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipotaka kumuozesha Zaid ibn Haritha, kumuozesha Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh mamake na babake Mtume ni ndugu kabisa, baba mmoja. Zainab bintu Jahsh na Mtume ni ndugu, kwa lugha ya leo ya Kiswahili tunasema ni watoto wa shangazi na mjomba. Zainab bintu Jahsh ni imraatun qurashiyatun, mwanamke safi. Zaid ibn Haritha ni mtu ambaye alikuwa ni mtumwa, ametoka huko alikotoka, ameletwa katika soko la Maka yuwauzwa. Hakim ibn Hizam, Hakim ibn Hizam alikuwa akimuita Mama Khadija mke wa Mtume, akimuita Khalati. Hakim ibn Hizam akampenda Zaid ibn Haritha, akamnunua, akampelekea Mama Khadija, ampelekea khalati yake zawadi, amwambia khalati, nimepita sokoni, nimeona mtumwa mzuri, nimekununulia zawadi, ninakuletea. Mama Khadija wakati huo ameolewa na Mtume, na yeye akamwambia Mtume, mume wangu na mimi nimeletewa zawadi, na mimi mtumwa huyu nakupa zawadi, chukua wewe. Amelelewa katika nyumba ya Mtume, lakini asili yake nani? Ni mtumwa. Mpaka yakaja masala ya tabanni, mpaka ikaja masala ya ibtalu tabanni, mpaka Zaid ibn Haritha akawa hurrun, akawa muungwana, si mtumwa tena, lakini asili yake ukirudi nyuma alikuwa ni mtumwa. Sasa Mtume Muhammad alayhi salam alipomwona Zaidi amefika maksada ya kuoa, akamwambia Zaidi, nataka uowe mtoto wa shangazi yangu Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh alipopata habari amwambia Mtume, kwani hakuna mtu mwingine uliyeona yuwastahiki kunioa mimi ila huyu? Kile kishipa cha kwamba anaolewa na mtu ambaye asili yake ni mtumwa kimemwingia Zainab. Abdullah ibn Jahsh ambaye ni ndugu yake Zainab bintu Jahsh akamfuata Mtume, Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ama dadangu kuolewa na mtu ambaye asili yake ni mtumwa, hilo haliwi kwa namna yoyote. Sasa ninachokimaanisha ni kwamba kuna baadhi ya mambo yakitokea lazima ufuate kama namna yalivyo. Ikateremka aya, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifai kwa muumini mwanamume yoyote wala muumini mwanamke yoyote, Mwenyezi Mungu akitoa hukumu ya jambo mtu kwenda kukingawiza aseme ya kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ametoa hukumu kama hii. Ikalazimu Zaidi amuoe Zainab, wakaishi muda wa kuishi, lakini ndoa yao haikupata taufiki, kwa sababu mama Zainab ndani ya nyumba kila akizungumza alikuwa akizungumza kujifakhiri kwamba yeye nasaba yake, na hakuna mume anayestahimili kudharauliwa ndani ya nyumba, mpaka ikapelekea talaka ikatoka. Lakini ndani yake kulikuwa kuna hikma. Hikma iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni kubatilisha masala ya tabanni, kwa sababu baadaye Mtume akaamrishwa amuoe Zainab ili watu wajue kwamba mtoto uliyemlea ambaye hukumzaa akioa binti akimwacha, wewe baba uliyemlea yule mtoto wa kiume waweza ukamuoa yule mwanamke aliyemuacha. Aliyekatazwa kumuoa, uliyekatazwa kumuoa ni yule mke wa mtoto wako uliyemzaa mwenyewe. Wa halailu abnaikum, mtoto wako wa kiume akioa mahali tayari ule binti ashakuwa ni binti yako, akiyemwacha huwezi ukamuoa. Lakini ikiwa ni masala ya mtoto wa kumlea, akimuacha waweza ukaoa. Sasa haya yote ukiangalia ni kuonyesha ya kwamba pamoja na kuwa tumepewa uhuru wake kwa waume, lakini uhuru wetu una limit. Uhuru wetu una kipimo. Kikifika kile kipimo, lazima mtu awe na insai na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lolote ambalo kwamba ni murtabitun bilwahyi samawi, tumesema hilo ndani yake hakuna uhuru kwa namna yoyote, na ni lazima mwanadamu afuate anavyotaka Mwenyezi Mungu. Nini maana ya hurriya? Hurriya tumaanisha ni mtu kuwa na maamuzi yake mwenyewe. Hii ndio maana ya hurriya. Mtu ana maamuzi, mwanamke ana maamuzi ya kumiliki, mwanamke ana maamuzi ya kumwekea sharti mume, kwa mfano kabla ya kuoa na baada ya kuoa. Mwanamke ana maamuzi ya kuchagua mume anayemtaka hata kama ni bikra. Mwanamke ana maamuzi, ana maamuzi, ana maamuzi. Sasa yale maamuzi ndiyo tunayoita ni alhurriya, kwamba mwanamke au mwanamume ana uhuru wa kufanya hili, ana uhuru wa kufanya hili kwa sababu sheria imemruhusu. Ikiwa ameyaona mambo hayaendi sawa, asimame kutetea kile ambacho akiona ya kuwa ni haki yake, ili mwanadamu kama yule asiweze kudharauliwa kwa namna yoyote. Jambo la kwanza ambalo tutaanza kulizungumza katika mambo ambayo kwamba mwanamke ana uhuru ndani yake ni masala ya mwanamke kutakwa idhni wakati wa kuolewa. Huria ya mwanamke aliyonayo katika Uislamu ni kwamba hafai kuozeshwa mume ambaye mwenyewe hakuridhika naye. Na ndiyo maana katika fiqhi mawalii wamegawanywa sehemu mbili, kuna waliyun mujbir na kuna waliyun ghairu mujbir. Kuna walii anayeweza kumuozesha binti bila ya kutafuta idhini ya binti, na kuna walii ambaye kwamba hawezi kumuozesha binti ni mpaka atafute idhini ya binti. Waliyun mujbir katika madhhabi ya Shafiia ni baba na babu mzaa baba. Hawa wawili wameitwa ni auliya mujbirin. Kwenye madhhabi mengine wao wamezingatia kwamba waliyun mujbir ni baba peke yake, Ndiye aliye na uwezo wa kumuozesha binti bila ya idhni, ya kumtaka idhni binti. Waliobakia wote, kulingana na vile mnavyosoma taratibu za auliya, taratibu za auliyai, waliobakia wote, hata kama ni mwanamwali, hata kama ni namna gani, msichana hajaolewa, hawafai kutoa idhni ya kuolewa, ni mpaka yule binti aridhike kwamba yuwaolewa. Kwa wanazuoni wengine, kwa madhahabi mengine, hata baba ambaye ameitwa ni waliyun mujbir hafai kumuozesha binti ni mpaka binti yake aridhike. Kwa hivyo lau leo binti atamwambia babake mzazi, binti yangu leo akinambia, baba, huyu mume uliyekuja naye mimi simtaki, mimi nimeona fulani ndiye ambaye kwamba twaweza tukaishi mimi na yeye, ni uhuru wake aliyopewa na Uislamu, ni lazima nimtunge binti kama yule. Si masala ya kwamba, si masala ya kusema ya kuwa zile lugha zetu za Kiswahili, mtoto wewe huna adabu, mtoto wewe hukumbuki hisani, mtoto wewe mwana kulaaniwa. Si masala hayo, ni masala ya kuwa Uislamu ndio uliompa nafasi hiyo. Sikiza hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alikuja binti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna abi zawajani min ibni akhihi liyarfaa khasisatahu, babangu ameniozesha mtoto wa ndugu yake. Lengo la kuniozesha ataka aondoshe udhuni wake, yani kuna kitu ambacho watu wamtukana nacho babangu. Sasa ili kiondoke kile kitu, babangu ameniozesha, amenilazimisha niolewe na mtoto wa ndugu yake, ambaye huyo ndugu yake ni ammi ya huyu binti. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sikuridhika kuolewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia binti, mwambie babako aje. Baba alipokuja Mtume akamuuliza, ni hakika umuozesha mume ambaye mwenyewe hakuridhika? Kama Mtume, naam, hataki, lakini amemuozesha kwa lazima. Mtume akamwambia yule binti, una khiari ya kubakia kwa mume na una khiari ya kurudi kwa babako, ndoa iharibike. Yule binti anachokitaka yeye si kuharibu ndoa, ataka kuwatetea wanawake wenzake. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekubali alichonifanyia babangu, nitaishi naye mume. Nilichokitaka mimi, nataka wazazi wajue kwamba hawana amri juu ya mabinti zao kuwaozesha waume wasiowataka. Sallu ala habibikum. Sasa mwanamke ana uhuru wa kuchagua, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, istamiru nisaa fi abla'ihinna, washaurini wanawake katika kuolewa kwao, washaurini wanawake. Kisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaambiwa, akasema hivi, Mtume akaulizwa akaambiwa, fa innal bikra tastahi an takallam, ya Rasulullah, mwanamwali huona haya akiulizwa. Na ni zamani, siku hizi kila kitu kimbadilika. Siku hizi kabla hajaulizwa washazungumza maneno yote. Lakini Mtume aambiwa, ambaye ya Rasulullah, fa innal bikra tastahi an takallam, mwanamwali huona haya akiulizwa, je, uko tayari kuolewa na fulani? Huona haya akanyamaza. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, fa inna idhnaha sukutuha, kule kunyamaza ndio ankubali, kwa sababu kama hataki angelisema sitaki. Lakini alipoulizwa akanyamaza, ni kwamba ameridhika aolewe na huyo mume. Na haya ndiyo masala pekee katika alqawaid alfiqhiyya yaliyotoka katika ile kaida la yunsabu lisakiti qaulun. Katika alqawaid alfiqhiyya kuna kauli, kuna kaida moja yasema la yunsabu lisakiti qaulun, mtu akinyamaza hauwezi ukamnasibishia neno kwamba amesema. Lakini ukisoma katika alqawaid wakatoka wakasema isipokuwa mwanamwali peke yake akiulizwa kule kunyamaza Utamnasibishia kwamba amekubali. Hapa ni mahali pa kwanza ambapo mwanamke amepewa huria. Wakati mwingine binti huolewa kabla hajabalighi, na haya ni mambo hutokea kwa kuwa baba ni waliyun mujbir, humuozesha binti na ilhali binti hajabalighi, hajafika umri wa kuolewa akaolewa. Pia Uislamu haukumfungia mwanamke huyu, umemfungulia milango. Ukisoma katika kitabu Huququl Mar'ati fil Islam, asema lau binti yuolewa kabla hajabalighi, siku akibalighi, ana nafasi katika Uislamu kukikubali kitendo cha babake akaishi na mume, na ana nafasi kwenda kwa kadhi akaifasihi ile ndoa ikiwa yule aliyeozeshwa na babake yeye yuwaona kuwa hakuridhika kuishi naye. Hii ni nukta ya kwanza, ndugu zangu kina mama, ambao tumesema leo tunataka tuzungumze mambo ambayo mwanamke ana uhuru nayo mwenyewe kuchagua. Na kadhia ya kwanza, mwanamke ana uhuru wa kuchagua mume anayemtaka, kwa sababu huko anakokwenda yeye ndio yuenda kuishi. Ikiwa baba na mama washaangalia maisha yao, lakini yeye yuenda kuishi na mtu ambaye hawakulelewa pamoja, kwa hivyo ni lazima ile nafsi yake iridhike kwenda kuishi mahali pale. Kama haikuridhika, hafai kulazimishwa. Sehemu ya pili ambayo mwanamke ana uhuru ni katika sehemu ya kupanga mahari. Mambo ya mahari, ndugu zangu, binti hasemewi na wazazi, huongozwa na wazazi. Wazazi humuongoza binti, waolewa, mahari yako twakushauri iwe ni kitu fulani, mahari yako iwe ni vyombo, mahari yako ziwe ni pesa, mahari yako iwe ni dhahabu. Wao humshauri. Lakini lau binti mwenyewe atakuja na karari ya kuwa mahari yangu nataka iwe ni kitu fulani, mahari yangu, nitapiga mfano, mahari yangu nataka iwe ni champali, ala sabili almithal. Mwenyewe amepiga mfano asema mahari nitakayo mimi kwa huyu mume, aende tu sokoni akanitafutie viatu vile champali au yeboyebo za shilingi 40 aniletee, mimi niko tayari. Kwa sababu mahari katika madhhabi ya Shafiia hakuna aqallul mahari wala hakuna aktharul mahari, tofauti na madhhabi ya Abi Hanifa. Abi Hanifa kwa wao wana aqallul mahari na wana akthariyatul mahari. Shafiia chochote ambacho ndani yake kuna manufaa cha swihi kuwa mahari. Ndio kaona kuna watu leo huolewa, mtu akasema mahari yangu nitaka msahafu, msahafu ni 250. Kuna mtu mwenyewe usema mahari yangu nataka sajada, ule mswala wa kuswalia, sajada ni shilingi 500 tu kaenda kununua. Lakini ukiangalia ni kitu kidogo 500, lakini mwenyewe ameridhika, na kwa kuwa 500 ndani mtu hunufaika nayo akanunua kitu, yasihi kuwa ni mahari. Sasa mwanamke katika mambo ambayo ana uhuru nayo ni kujiamulia mwenyewe mahari. Na lau, ndugu zangu kina mama, lau mwanamke atamwambia mume kuwa mahari yangu nataka unijengee nyumba, mahari yangu nataka uninunulie nyumba, mume hana uhuru wa kusema salala, mbona basi nkuwa mbona. Ni uzuri kila mahari akiwa kidogo. Ndoa ambayo imetolewa mahari kidogo na mambo yake yamekuwa hafifu hafifu, ndoa ile hubariki. Ndoa ambayo kwamba watu wametumia mali nyingi mpaka ndoa ikimalizika watu wanatumia milioni, watu wamefanya hili, watu wamefanya hili, ndoa ile Mwenyezi Mungu ghaliban huitia ukorofi. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab siku moja amepanda mimbar. Mtume mahari yake alioa wakeze wote. Mtume wakeze aliwaoa na okia 400. Okia ni katika vipimo vya zamani, kila mke mahari alimtolea okia 400. Katika riwaya nyingine uqiyatin wa nasha, manake ni okia na nusu. Sayyidina Umar akapanda mimbar, kwa sababu katika khilafa yake wazazi mabanati waliongeza mahari. Mtu akitaka kuoa ni mpaka ajishauri kwanza. Sayyidina Umar akapanda akatoa khutba, Katika jumla ya khutba maneno aliyozungumza asema, kwa nini leo mahari yamekuwa juu sana mpaka vijana washindwa kuoa? Sayyidina Umar akasema, kuanzia leo sitaki nisikie kwamba mtu mahari yake yamezidi kiwango cha mahari ya Mtume kwa wakeze, na lau nitasikia kuna mtu mahari yake yamezidi kiwango mahari ya Mtume kwa wakeze, basi nitamchukulia hatua. Sayyidina Umar alikuwa ni mtu hasas, ni mtu mkali. Sayyidina Umar hajashuka katika mimbar, yuko juu ya mimbar, akasimama mwanamke. Zamani misikiti si kama leo. Leo alhamdulillah hapa tulipo ni sehemu mahsusi kwa ajili ya wanawake. Wanaume wako chini waswali, wanawake wako huko juu. Zamani msikiti wa Mtume ilikuwa ni msikiti mmoja, wanaume husimama mbele, kisha katikati baada ya wanaume husimama watoto wadogo, kisha nyuma ya watoto wadogo ndio husimama wanawake. Kwa hivyo hata Ijumaa khatibu akisimama yuwatoa khutba, wanawake yuwaangalia, lakini mbele ni wanaume, katikati ni watoto wadogo, nyuma ndiyo wanawake. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab hajashuka katika mimbar. Alipomaliza kuzungumza haya maneno, akasimama mwanamke ambaye ni Khawla bintu Thalaba. Khawla bintu Thalaba ni yule iliyeteremka qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah mpaka mwisho. Khawla akamwambia Sayyiduna Umar, ayu'tina Allahu wa tahrimuna, hivi Mungu yuwatupa bebe Umar watunyima? Sayyidina Umar akamuuliza, haya Mungu ambapa wapi mimi nikawanyima? Akamwambia Mwenyezi Mungu asema ndani ya Suratun Nisa, wa ataitum ihdahunna qintara, mkampa mwanamke qintari. Akamuuliza Umar, atadri mal qintar, wewe wajua qintari nini mpaka utupangie mahari isi ya kupewa? Wajua qintari nini? Sayyidina Umar akamwambia, naam, najua qintari nini. Qintari katika tafsiri haina idadi, maanake ni pesa nyingi tu. Sasa ni pesa nyingi ni ngapi? Pesa nyingi tu, utakadiria wewe hiyo nyingi kwako wewe ni ipi? Amwambia Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu asema tukipewa qintaran, hakupanga idadi Mwenyezi Mungu. Wewe Umar leo unkuja umpanda mimbar wasema hakuna ruhusa ya mahari kuzidi mahari aliyotoa Mtume kwa wakeze, tukushike wewe tumshike Mungu. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema maneno maarufu, akasema aswabatil mar'a wa akhtaa Umar, mwanamke amepata, Umar amekosa. Katika riwaya nyingine Sayyidina Umar alisema kullu nnasi afqahu minka ya Umar, watu wote waijua dini kukuliko wewe Umar. Kisha Umar akasema kuanzia leo pangeni mabanati mahari mutakayo wenyewe, kuonyesha ya kwamba wana uhuru kuchagua kile ambacho kwamba mtu yuwaona ni haki yake, kile ambacho mtu yuwaona kuwa mwenyewe aweza yuaridhika akichukua. Huu ndugu zangu ndio Uislamu. Bal nataka niwaambie jambo lingine la kifiqhi ambalo leo si kila mwanamke huliwekea sharti, na kwa kutoliwekea sharti ndiyo wanawake wengi leo huwachwa na mahari hawapewi. Kama kuna jambo ambalo waume siku ya Kiyama litatutia motoni kwa wingi ni mahari tunaodaiwa na wake tuliowaacha. Wake tele leo wameachwa, hawakupewa haki zao. Na mtu yamwacha mke na yamwambia nenda utakako, hata shilingi sikupi. Na mwanamke yuwazipanda ngazi za chief kadhi na kushuka, na kama atapewa atapewa ile pesa ya utiriri, mwezi huu 1000, mwezi ujao 2000, yani pesa ambayo hawezi kuifanyia lolote zaidi ya kuwa ataila. Yani yuonyeshwa makruhu ya kwamba hata nikikulipa hutonufaika na hiyo na hicho kitu. Ni madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, mwanamume yoyote ambaye atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na mahari hajampa mkewe na alikuwa na uwezo wa kumpa lakini hakutaka kumpa, laqiya Allaha wa huwa zanin, atakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yule mume yuhesabiwa duniani alikuwa mzinifu.
Na kumbe aliingia msikitini, wakaozeshwa, halua ikaliwa, mapicha yakapigwa, video zikachukuliwa na ndoa. Lakini kwa sababu amemwata mke, hakumpa haki zake, na alikuwa na uwezo wa kumpa haki zake, siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu yuenda hali ya kuwa yeye ni mzinifu. Lau mwanamke katika sheria ya kifiqhi, lau mwanamke yuamwekea sharti mume ya kwamba ukinioa hutolala na mimi mpaka unipe changu kabisa, ni haki yake, ni haki yake. Si masala ya mtu kusema nimeoa mke ana roho mbaya. Hapana, si masala ya roho mbaya, ni masala ni katika huo uhuru ambao tutauzungumza, ambao mwanamke anao. Anao uwezo mwanamke kumwekea sharti mume kwamba niowe, hata ndoa ikipita huwezi kunikaribia mpaka unimalizie mahari yangu, unipe haki zangu, baadaye ndiyo kila kitu sawa. Na mume lazima aitekeleze sheria hii, kwa sababu ni uhuru miongoni mwa uhuru ambao mwanamke amepewa. Kuna mambo ambayo mwanamke yaruhusiwa kuwekea sharti. Mwanamke katika ndoa aruhusiwa kumwekea mume sharti hizi, aruhusiwa kumwekea sharti kwamba ukinioa lazima uniweke nyumba fulani, sitaki kukaa nyumba nyingine. Kwa mfano mimi ukinioa nyumba ni lazima flati ya tauni, Kisauni sitaki. Na lao mume akikubali kwamba nimeridhika, nitakutafutia tauni flati, lazima atekeleze, ni haki, kwa sababu ni uhuru wa mke. Kwa hivyo mke kuolewa akaishi katika rumu moja, katika nyumba moja, ni kwa sababu yeye mwenyewe tanazalat an haqiha, yeye mwenyewe amesamehe haki zake, lakini anayo nafasi hiyo. Mwanamke ana uwezo wa kumwekea sharti mume kwamba wanioa, lakini mimi nimezaliwa Mombasa, nimekulia Mombasa, na wewe kazi zako ni Nairobi. Kwa hivyo ni wewe ukajipange na kazi zako, uwe ukija Mombasa, si mimi Nairobi mimi sitaki kuishi. Na mume lazima afuate, kwa sababu ni huria ambayo mwanamke anayo katika Uislamu. Katika mambo ambayo mwanamke ana uhuru wa kumwekea mume ni kwamba niowe, lakini mimi na yeye hatusafiri pamoja, kila mtu kivyake. Twazungumza huria ambazo leo wanawake huziacha wakadai huria ambazo kwamba hawafai kuzidai. Anao nafasi hiyo kuweka sharti ya kwamba niowe, lakini hakuna nafasi ya kusafiri na mimi. Ikitokea safari ya Malindi, panda shatoli yako na mimi nipande shatoli yangu, tukutane stage tu, stage mpya, wassalam. Mwanamke ana uhuru wa kumwekea sharti mume kwamba wanioa, lakini nyumba niliyozaliwa nataka niishi pale pale na rumu iko, kwa hivyo ni wewe uniweke pale pale kwa babangu. Pia ni katika mambo ambayo mwanamke ana uhuru nayo. Mwanamke ana uhuru wa kumwambia mume, ana uhuru wa kumwambia mume kwamba wanioa, na hili ni jambo ulama wamekhalifiana, ulama wa fiqh, lakini jumhurul ulama wamesema mwanamke aweza akaweka sharti. Mwanamke aweza akaweka sharti kwamba wanioa na huna ruhusa kuoa mke mwingine, mke ni mimi tu. Naona hii imefurahisha hii. Mwanamke anao nafasi ya kuweka na sharti kama hiyo, wanioa, lakini baada ya kunioa ujue mke ni mimi peke yangu, mwingine haingii, labda nife au tuachane. Na mume akikubali kwamba sharti hiyo nitaitekeleza, mke akiolewa lazima mume aitekeleze hiyo sharti, kwa sababu ni katika mambo ambayo ni uhuru wake. Ingawaje nimesema kuna baadhi ya ulamai wanaosema ya kuwa kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne ni haki ya mume, mwanamke hafai kuingilia. Lakini kuna baadhi ya ulamai wanaosema annasu ala shuruti mulukihim au almu'minuna ala shurutihim, kulingana na hadithi ya Mtume kwamba waumini wa katika sharti zao. Ikiwa mwanamke ameamua aweke sharti kama hii, ni lazima mwanamke ameamua aweke sharti hii, ni lazima mume aitekeleze sharti kama hii. Suali ambalo kwamba litakuja, je, mume akikhalifu? Ushaniwekea sharti kwamba sifai kuongeza, lakini kwa bahati sasa nimeona nikaongeza, ndoa huwa ishaharibika? Haijaharibika. Ni moja kati ya mawili, ima mke aridhike Kwamba maadamu ashaongeza nitaishi hivyo hivyo shingo upande, au aondoke ende kwa kadhi amwambie nilimwekea sharti, ameivunja sharti, nataka uvunje ndoa, ambayo hiyo inaitwa faskhi, si talaka, kwa sababu talaka hutoka kwa khiari ya mume. Faskhi hutoka kulingana na matatizo ambayo mke ameyaona kwa mume, huenda kwa kadhi. Na faskhi haitoki kwa mume, faskhi hutoka kwa kadhi, ni sharti iwe kwa kadhi. Lau ataridhika kutanazal kwamba maadamu ushaoa, maadamu umenilazimisha twende Nairobi, maadamu umeamua hunilipi mahari mpaka kwanza unikaribi, maadamu mwanamke ameridhika, wassalam, maisha yataendelea. Kwa hivyo lisije likafahamika, ndugu zangu kina mama, kwamba mume akishakukhalifu tayari ndoa ishavunjika. La, hakujavunjika ndoa, lakini ana khiari baada ya hapo, imma alfashu na imma aendelee kuishi katika ndoa kama ile ile ambayo amemkuta nayo, ambayo yuko ndani yake na mumewe. Haya ndugu zangu ni baadhi ya mambo ambayo mwanamke leo yuwaruhusiwa kuwa na uhuru ndani yake, na ndio maana tukazungumza kwamba kuna ambao kwamba uhuru kama huu hawautumii, lakini kikubwa ambacho kwamba utaona ni mtu kumwekea mtu mwingine masharti. Katika mambo ambayo mwanamke ana uhuru nayo ni uhuru wa kutoa mapendekezo ndani ya nyumba. Ndugu zangu, kufahamike ya kwamba mume si Mungu, mume mwanadamu. Hii nukta. Kufahamike ya kuwa mke si mtumwa wa mume, la, mke ni sehemu ya mwanamume. Kufahamike ya kuwa mke si mtumishi wa mwanamume, mke ni msaidizi wa mwanamume. Yakieleweka haya, tutaelewa ya kwamba ikiwa mwanamke ni msaidizi wa mume, ni mshauri wa mume, tukielewa ya kwamba mwanamke si mtumwa ndani ya nyumba ya mumewe, na ikieleweka kwamba mume si Mungu, tutajua ya kwamba mwanamke ndani ya nyumba ana haki ya kumshauri mume, na mume ikiwa mashauri yale ni mazuri ana haki ya kuyafuata. Na haya twayasoma katika sira ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika kufanya umra, Mtume alilala akaota kuwa yuwafanya umra, na ndoto za mitume huwa ni haki, mitume hawaoti ubatilifu. Mtume akatoka na jeshi waelekea kufanya umra. Walipofika sehemu inayoitwa Hudaibia wakazuiliwa na makafiri kwa kiswa kirefu wasiingie Maka. Katika fiqhi kuna mlango, katika milango ya hija kuna mlango unaitwa Babul Ihsar. Babul Ihsar ni wewe umetoka waenda hija au waenda umra, ukifika katikati ya njia likatokea jambo likakuzuilia safari, ikawa huwezi tena kwenda. Huu tatu katika musimu wa haji, watu wameondoka na ndege, wamefika mahali hawajaingia Jidda, hawajaingia Maka, wamefika mahali hakwendeki, na wao washahirimia kwamba mimi naenda kufanya haji, naenda kufanya umra. Pale mahali mtu anapofungizwa katika Babul Ihsar, hapo hapo mahali ndipo atakapochinja na hapo hapo ndipo atakaponyoa katika masala ya haji. Kwa hivyo Mtume Muhammad na maswahaba wamefungizwa mahali panapoitwa Hudaibia. Wamejaribu kwa namna yoyote waende Maka wakafanya umra, imeshindikana. Kwa hivyo wao ni mahsurun, pale pale mahali walipo watachinja pale pale na pale pale watanyoa. Mtume alayhi salamu akatoka akawaambia maswahaba, kwa kuwa tumefungizwa hapa, tuchinjeni hapa hapa, tunyoe hapa hapa. Maswahaba wakawa muangalia Mtume tu. Kila Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia, maswahaba wamwangalia Mtume, hawatekelezi. Mtume amwambia chinjeni, Mtume amwambia nyoeni, hakuna ajishughulishaye. Mtume akaingiwa na dhiki, akaingiwa na kero, hawa nawaamrisha hawafanyi. Akaingia kwa Ummu Salama. Katika hii safari Mtume alisafiri na Ummu Salama. Mtume kila akisafiri alikuwa akipiga kura akitoka na mmoja katika wakeze ambaye kura imetoka kwake.
Na kura safari hii ilitoka na Ummu Salama. Mtume alayhi salam akaingia katika hema la Ummu Salama na Mtume hana raha. Ummu Salama akamtambua Mtume, akamwambia Mtume, una nini mume wangu, mbona sura haina raha? Akamwambia Mtume, akamwambia nimewaamrisha maswahaba wachinje wanyoe, kwa sababu hapa tumefanywa ihsari, hawanisikilizi. Angalia rai ya mke yuamwambia mumewe na mume yuaitumia. Ummu Salama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, usiwaambie wewe, toka hapo nje, chukua ngamia wako chinja, muite kinyozi wako Abu Talha, mwambie akunyoe. Wakikuona wewe umechinja, wakikuona wanyoa, wao wenyewe wataanza kuchinja na kunyoa. Mtume akashika rai ya Ummu Salama. Mtume akatoka akaamrisha ngamia wake akawekwa, Mtume akamchinja, akamuita Abu Talha akamwambia ninyoe. Maswahaba wote walipomwona Mtume yuwachinja, kila mmoja akaangusha mnyama wake yuwamchinja. Walipomwona Mtume yuwanyolewa, kila mmoja amwambia mwenzake njoo ninyoe, njoo ninyoe. Rai ni ya nani iliyofanya kazi? Rai ya mwanamke, rai ya Ummu Salama. Wala Mtume hakujenga fikra za kwamba mimi ni mtume, kwa nini utoe rai mbele yangu? Mimi ni mume, wewe wazungumza hapa kama nani? Nani ankuuliza kwanza rai yako? Nani ankwambia useme? Lugha ambazo ndizo zinazotumika leo. Mke akizungumza mbele ya mume akamwambia wewe wazungumza kama, kwanza wajua nini wewe? Wewe unajua kazi za jikoni tu, kupika na kulea watoto. Wakati Uislamu umempa mwanamke nafasi ya kutoa rai mbele ya mume, rai ambayo ikiwa ina maslahi ndani mume aifuate rai kama ile. Kwa hivyo utauona Uislamu umemchunga mwanamke kwa hali kama hii. Mwanamke ana uhuru wa kusoma. Zile fikra zamani kwamba mwanamke ni qaidatul bait au ni qaidul bait, kazi yake ni kukaa nyumbani tu. La, ukisoma katika tarikhi, mwanamke zamani alikuwa ndiye mwanachuoni. Mama Aisha mke wa Mtume radhiallahu ta'ala anha, ilmu aliyokuwa nayo masahaba walikuwa hawana, na ni mwanamke. Watu walikuwa wakienda nyumbani kwa Mama Aisha kutaka fatwa kwa Mama Aisha ambaye ni mwanamke. Al-Hafidh Ibn Asakir. Al-Hafidh Ibn Asakir ni mmoja katika wanazuoni wakubwa wanaotegemewa katika hadithi. Katika tarikhi yake, wakati akizungumza jumla ya mashekhe zake, ametaja mashekhe takriban 1000. Mimi ilmu nilionao nimesoma kwa mashekhe takriban 1000. Katika mashekhe 1000, 80 wote ni wanawake. Sasa ikiwa 80 ni wanawake, jiulize kwamba je, hawa wanawake Al-Hafidh Ibn Asakir ni mwanachuoni mkubwa, hawa wanawake walikuwaje kuwaje, ilmu yao ilikuwa kiwango gani mpaka Al-Hafidh Ibn Asakir akaenda akapiga goti kusoma kwa hawa wanawake? Utaona walikuwa na ilmu nyingi. Ibn al-Jawzi, na katika ulama kuna Ibn al-Jawziyya na kuna Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi ambaye ni mmoja katika ulama wakubwa, ana kitabu Talbisu Iblis. Amesoma kwa wanawake mpaka mwisho, ijaza zake za elimu nyingine zimpita kwa wanawake. Yani yuwasoma kisha yule mwanamke anayemsomesha yuwachukua ijaza kutoka kwake. Ni nini yote hii? Ni kuonyesha kwamba mwanamke anao uhuru wa kusoma mpaka akafika kiwango ambacho wanaume wameshindwa kufika kiwango kama hili. Mwanamke ana uhuru wa alwadhaifu al-amma. Tunapozungumza alwadhaifu al-amma hatuzungumzi alqada'u. Alqada'u tumeiacha kando. Mwanamke afaa kuwa kadhi, hafai kuwa kadhi. Aliyesema yafaa kuwa kadhi ni al-Imam al-A'zam Abu Hanifa peke yake. Ulama waliobakia wote wamesema kwa mwanamke hafai kuwa kadhi. Alwadhaifu al-amma tuzungumza kwa lugha ya leo. Kwa mfano mwanamke kuwa waziri katika serikali, ikiwa atakuwa waziri katika misingi ya dini yafaa. Kwa lugha ya leo tuzungumza kwa mfano mwanamke kuongoza kikundi cha watu ambacho ndani kuna wanaume na kuna wanawake, ikiwa itakuwa ni katika misingi ya dini. Misingi ya dini tunaoizungumza ni kwamba hakuna kupeana mikono, hakuna kwenda kichwa wazi, hakuna kuvaa nguo ambazo kwamba Zitakuwa ni za ukosefu wa adabu, itakuwa hakuna ikhtilati kati ya wanaume na wanawake. Ikiwa haya mambo yako yamechungwa vizuri, mwanamke aweza akatawalia alwadhaifu al-amma, kazi ambayo kwamba ni ya watu wote. Tukija katika masala ya ukadhi peke yake, ndiyo sheria iliposema la, mwanamke hapa ilipofika hawezi kutawalia, ni lazima jambo kama hili litawaliwe na mwanamume. Na haya yote ndugu zangu, ukiyasoma utaziona kwamba ni huquq ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke. Katika mambo ambayo katika hukuki ambazo mwanamke amepewa ni masala ya khul'i. Khul'i kwa lugha ya leo ya Kiswahili tunayojua ni masala ya kununua talaka. Mume amepewa talaka, mke amepewa khul'i. Kama ambavyo mume aweza kuishi na mke kisha akaona mke huyu haniridhishi, akaona mke huyu ana tabia mbaya, akaona mke huyu si mzuri, akaona mke huyu ni kadhaa, akamwacha. Kama ambavyo mume ampewa nafasi hiyo, akenda akatafuta mwingine ambaye atamridhisha. Basi na mwanamke naye kwani hachukii? Kwani mwanamke hawezi kuishi na mume akaona mume wangu tabia yake mbaya, siwezi kuishi naye? Kwani mwanamke hawezi kuishi na mume akaona huyu mume kwa hali hii ambayo kwamba yuko hivi hivi, mimi siwezi? Hawezi mwanamke, hana nafsi, hana moyo. Basi mume amepewa talaka, mke amepewa khul'i. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi, akaja mwanamke, akaja mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit ibn Qais ibn Shammas ni sahaba mkubwa sana katika masahaba ambao ukisoma tarikhi yao wana dori kubwa ndani ya Uislamu. Thabit ibn Qais ibn Shammas ni sahaba ambaye mpaka ulama wasema mpaka ile aya waman yuti llaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, ulama wasema imeteremka kwake. Ni katika maswahaba ambao waliuliwa katika vita vya Al-Yamama wakati wakipigana na Musailimatul Kadhabi, jeshi laongozwa na Khalid ibn al-Walid. Ni katika maswahaba ambao ndiye swahaba pekee kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Ar-Ruh, ndiye swahaba pekee ambaye aliusia na ashakufa na wasia wake ukafuatwa ukatekelezwa, ndiye swahaba pekee. Kwa hivyo ni swahaba mkubwa, lakini kwa wanazuoni wa tarajumi za maswahaba wana kauli mbili. Kuna wanaosema alikuwa kidogo tabia yake ni kali, na mke aliyempata mwenyewe hataki mtu mkali. Pili, baadhi ulama wengine wasema alikuwa ni damimul wajhi, alikuwa ni mfupi, ule ufupi wa kuchukiza, halafu ni damimul wajhi, sura yake si nzuri. Sasa mke anakuja kwa Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, inna Thabitan la aibu alayhi fi dinin wala khuluqin, mume wangu Thabit simtii aibu, siwezi nikasema ya kwamba hana dini, la, dini yake nzuri, wala siwezi kusema kwamba tabia yake ni mbaya, tabia yake ni nzuri, walakinni la utiquhu, mimi siwezi kuishi naye, nimekuja nataka uniachishe Thabit. Ukisoma katika Subulu Salam ya Imamu Sanani, wakati akisherehesha hii hadithi, asema katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba mke wa Thabit ibn Qais siku moja yuachungulia kwa dirishani, achungulia nje, akaona wanaume watatu waja. Upande huu kuna mwanamume mrefu mzuri, upande huu mwanamume mrefu mzuri, katikati akamwona ni mumewe mfupi, sura yake mbaya. Basi likamchukiza lile mpaka mwisho akamwambia Mtume, ya Rasulullah, namna nilivyokuwa namuangalia wakati iwaja, lau angeliingia katika nyumba ningelimtemea mate. Nimekuja nataka utuachanishe. Angalia kwamba mwanamke ana uhuru wa kuchagua, hata kama ashaolewa, ana uhuru wa kujiachisha kwa mume.
Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamuuliza yule mwanamke akamwambia, ataruddina alayhi hadiqatahu, uko tayari kumregeshea shamba lake? Kwa sababu mahari yako alikupa shamba, uko tayari kumregeshea? Yeye ni mukabil, waregesha shamba ili apate mke mwingine aowe, kwa sababu wewe humtaki. Atarudina alayhi hadiqatahu? Akamwambia Mtume, naam, nishaliregesha, chukua shamba lake, muhimu kuachana. Mtume akamwita Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit amwambia Mtume, mimi sijaamua kumwacha. Mtume akamwambia, la, iqbalil hadiqa, chukua shamba lako. Sasa katika baadhi ya riwaya, watalaqaha tatliqa watalaqaha tatliqataini, hizi ni wazi zimetofautiana, lakini tunachokizungumzia ni kwamba muangalieni huyu mwanamke alivyokuwa na uhuru wa kwamba maadamu hamtaki mume, alikuwa anayo nafasi ya kuenda kujiachisha kwa mbele ya Mtume Muhammad aregeshe kile ambacho alipewa. Hii ndiyo tunaposema ya kuwa mwanamke hakubanwa katika Uislamu, ana huria katika Uislamu. Tutazungumza masala kama haya. Yule Barira ni mwanamke alikuwa ni mtumwa na alikuwa ameolewa na mume aitwa Mughith. Barira akawataka wale waliomiliki, akawaambia nataka mnifanyie mukataba. Mukataba katika fiqh ni kumwandikia mtumwa maandishi ya uhuru. Yeye wamwambia mtumwa, ukiniletea mali kiasi fulani, wewe ni huru, ni muungwana. Na ile mali hugawanywa mara mbili. Katika fiqh wasema, watumia lugha husema najmani, hugawanywa muda mbili. Sasa mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa pili mwaka ujao niletee kiasi fulani. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 niletee kiasi fulani. Hii ni hugawanywa mara mbili ili yule mtumwa ahisi wepesi wa kwamba nimelipa hichi, sasa nimebakisha muda fulani nimalize kilichobakia. Alipokwenda kuambia wale watu wake kuwa mimi nataka munifanyie mukataba niwe huru, wale wakamwambia tuletee okia 9. Okia 9 Barira hana, ni mwanamke ambaye kwamba ni mtumwa, na katika sheria ya kifiqhi siku hizi hakuna watumwa, lakini katika sheria ya fiqhi mtumwa akifanyiwa mukataba huruhusiwa kwenda akafanye kazi ili apate hicho cha kuleta ili awe muungwana, yuanunua uungwana wake. Kwa hivyo wakati ule ambao mshamfanyia mukataba hamuna nafasi tena ya kumzuia, mtamuacha akatafute kile mkitakacho. Barira akaondoka sasa yuwatafuta okia 9 atazipata vipi? Ala kuli hali akaenda paka kwa Mama Aisha, akamwambia Mama Aisha, mimi nataka niachwe huru, lakini jamaa wametaka okia 9 na mimi sina. Mama Aisha akamwambia, mimi niko tayari kuhizo okia 9 niwape zote kwa mara moja, lakini sharti walai yako iwe ni yangu. Walai mtumwa ukisha kumwacha huwa yuko huru, lakini kwa bakia kitu chaitwa wala, wewe una utawala katika baadhi ya mambo yake, na ile walai ndiyo inayomruhusu yule aliyemwacha huru kumrithi mtumwa ikiwa hana wa kumrithi. Ukisoma katika alwarithuna minar rijali utaona kuna almu'tiqu, mwanamume aliyeacha huru, na ukisoma katika alwarithatu minan nisai kuna almu'tiqatu, mwanamke aliyeacha huru. Hawa warithi kwa sababu ya walai. Nishamwacha huru huyo mtumwa, si mtumwa wangu, lakini amekwenda akafanya kazi, amekuwa tajiri, hakuoa, hana mke, hana mtoto, mali anayo. Nani atakayemrithi? Mimi nilimwacha huru ndiye nitakayemrithi. Namrithi kwa njia gani? Namrithi mimbabil walai. Sasa Mama Aisha amwambia Barira, mimi niko tayari niwape okia 9 kamili, lakini nikishakuwapa walai yako itakuwa ni yangu mimi, si yao, kwa sababu aliyekuacha huru nitakuwa ni mimi. Barira akaenda akawaambia wale, wakakataa. Ikiwa Aisha yuko tayari atoe okia 9 na wala itabakia ni kwetu. Barira aliporudi na Mtume yuko ndani ya nyumba. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Mama Aisha, ishtariha wa a'tiqiha fa innama alwala'u liman a'taqa, mnunue na umwache huru, Kwa sababu walai ni ya yule aliyeacha huru. Kisha Mtume akakwenda katika mimbar akatoa khutba, mabalu rijalun yashtarituna shurutan laysat fi kitabillahi kullu, mpaka mwisho wa hadithi. Tunapopata kasisi katika masala haya ni hiki: Barira ashakuwa muungwana, mumewe Mughith bado ni mtumwa. Sasa ina maana Barira yuwaishi chini ya mume ambaye ni mtumwa, wakati ambapo yeye ni muungwana. Angalia kwamba mwanamke ana uhuru. Barira akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, maadamu nishakuwa muungwana, utaniachisha na Mughithi, sitaki kuishi naye. Mtume akamuita Mughithi, haya wewe bado ni mtumwa na huyu mke asema hata kuishi na mtumwa. Mughithi amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi mke wangu nampenda, nataka kuishi naye. Mtume akamfuata Barira akamwambia, naomba umsikitikie Mughithi, bado yakupenda. Barira akamuuliza Mtume, waniamrisha au wamuombea? Kama wamuamrisha, mimi niko chini ya amri yako, sina kauli. Lakini kama wamuombea, mwambie ni talaka, hakuna jingine. Wenyewe sasa mwanamke akiamua ameamua, akiangalia mbele huwa haangalii nyuma. Ikabidi Mughithi amuache Barira. Mpaka Mtume ukisoma katika Subulu Salam utakwenda kushangaa, Mughithi alikuwa akimpenda Barira, alikaribia kushikwa na wazimu, mpaka Mtume ikawa muita Ibn Abbas amwambia, ala tahjabu min hubbi Mughithin li Barira wa bughdhi Barira lahu. Ibn Abbas, wewe hustaajabu namna Mughithi anavyompenda Barira na namna Barira alivyomchukia Mughithi. Maana ukisoma katika sherehe mpaka Barira akitumwa na Mama Aisha. Barira baada hapo alilelewa katika nyumba ya Mama Aisha, alikaa katika nyumba ya Mama Aisha. Hata ukisoma katika hadithu al-Ifki ana mzunguko wake fulani katika kumtetea Mama Aisha. Lau Mama Aisha amemtuma Barira sokoni, basi yuwatembea nyuma, Mughithi yomfuata na kubembeleza kwamba ridhika, turudiane. Sasa yote haya ni kuonyesha ndugu zangu kina mama ya kwamba mwanamke amepewa nafasi yake kubwa katika Uislamu. Mwanamke amepewa khiari ya baadhi ya mambo. Mwanamke amepewa nafasi, jambo kama halitaki ana nafasi ya kujieleza. Hakuna mwanamke ambaye ameolewa na ikawa amefungiwa kwamba ni lazima maisha yawe hivi hivi, ukitaka ni hivi, ikiwa hutaki ni hivi. Tatizo letu ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine mwanamke hutoka katika ule uhuru wake aliopewa na sheria, akataka kuingilia uhuru ambao si wake. Mimi nilipiga mfano nikasema ikiwa mwanamke amemwekea sharti mume kwamba asioe mke mwingine, alaysa kadhalik? Na nikaambia kwamba jumhurul ulama wamesema ya kwamba lazima mume aitekeleze sharti, si ndio? Baadhi ya ulama ndio wamesema la. Sasa leo tujalie leo hukuweka sharti, mulizungumza mkapendana ukaolewa, kisha baadaye katika nyumba kunaletwa mwingine, lakini wewe hujanyimwa haki zako, hujanyimwa chochote katika kile, hujatolewa nyumba, hujanyimwa matumizi, kila kitu chenda sawa. Si uhuru wa mwanamke wakati huu kumwambia mume ya kwamba ima uishi na mimi au uniache. Hakuna sheria hiyo, kwa sababu maadamu hukuweka sheria mwanzo, hukuweka sharti mwanzo, ujue ya kuwa hapa tulipofikia sasa si uhuru wako tena, ni uhuru wa nani? Ni uhuru wa mume. Lile ambalo yeye yuliona ndio aweza akalifanya. Leo ndugu zangu kina mama, mwanamke ana uhuru mpaka wa chakula. Mwanamke ana uhuru mpaka wa chakula. Mwanamke ana uhuru mpaka wa kazi za ndani ya nyumba. Sheria ya kifiqhi, mwanamke ikiwa mume ni musir, ikiwa mume ana nafasi, mkewe kila siku ni kumpa Mudani, vibaba viwili vya chakula. Vibaba viwili ni kama tuseme ni kilo 2, manake vibaba viwili na mseme kama kilo 2 hivi kwa lugha leo, kama mchele. Hichi ni chakula cha mwanamke. Lau mwanamke atamwambia mume kwamba kila siku weka hapa kilo 2 za mchele, na katika hizi kilo 2 za mchele wewe humo, wewe humo, kwa sababu sheria imesema hiyo mudani za mke peke yake, ni za mke peke yake. Kwa hivyo bana, wewe niwekee hapa mchele wangu kilo 2, kisha wewe nenda ukajipange lunch yako, utakula wapi, utakula vipi? Au kama wataka nunua kimobaili chako cha unga uniletee nikupikie. Kusieleweke ya kwamba mke huyu huwa ana tabia mbaya. Ni kwa sababu sheria ndiyo iliyojalia hivyo. Sheria imemjalia mwanamke, ikiwa mume ni tajiri, mke lazima apewe mudani. Ikiwa mume hali yake ni ya kati na kati, si maskini si tajiri, mke apewe muddun wa nisfun. Ikiwa mume ni maskini, ameambiwa mke wake kila siku ampe muddun min at-ta'am. Huyo ni maskini, kila siku ampe kibaba kimoja cha chakula, tuseme ala al-aqali ni kama kilo 1 ampe kila siku. Hii ni nafasi mwanamke amepewa. Sasa leo mwanamke anapokuwa yeye katika nyumba yuenda vile mume anavyotaka, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia nyoyo za wanawake nyoyo za kuridhika, nyoyo za kusamehe, ni nyoyo za kusahau, ni nyoyo za kwamba Mwenyezi Mungu ataleta mambo, kuna siku yatafunguka, ni nyoyo za subra. Lakini lau mwanamke ataka kufuatilia ule uhuru aliopewa, tutawata wengi, kwa sababu kuna siku mfuko huwa ni mzuri na kuna siku mfuko ni lazima watu wabambanye ndani ya nyumba. Huu ndio ukweli wa mambo, na kila mmoja yajua maisha yanavyokwenda. Soma katika fiqh, adatul baladi ndio inayozingatiwa. Ikiwa Mombasa wake walioolewa hupewa kitoweo fulani, basi lazima mume amwangalie ule mke kwa kitoweo kile kile ambacho wake huangaliwa katika ule mji. Twende katika masala ya mavazi, kuangaliwa adatul balad. Ikiwa hapa Mombasa mathalan watu waliooa kila mwezi huwanunulia wake zao madera na maleso, na wewe ukioa au mke leo mwanamke akiolewa ana uhuru wa kumwambia mume, ada ya Mombasa walioolewa kila mwezi ununuliwa gora za leso na nini na madera, basi na mimi nataka kila mwisho wa mwezi unitolee changu nde marikiti nikanunue. Ndiyo fikihi. Ikiwa mwanamke mwenyewe ameridhika avishwe Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi peke yake, hapa katikati hakuna nguo. Ni hayo niliyoyasema, ni kwa sababu nyoyo zenu ni laini za kusamehe, lakini ni uhuru wenu Mwenyezi Mungu amewapa. Ukisoma katika Matnu Zubad, na ndio masala ambayo nataraja nikamaliza nayo. Ukisoma katika Matnu Zubad, wakati akizungumza masala ya mume kumlisha mke, asema hivi: lau mume atashindwa kumlisha mke, siku ya kwanza ikapita bila matumizi asubuhi mpaka jioni, siku ya pili ikapita bila matumizi asubuhi mpaka jioni, siku ya tatu ikapita bila matumizi asubuhi mpaka jioni. Siku ngapi? Tatu. Sizungumzi wiki. Siku ya tatu ikipita, mke ana uwezo siku ya nne kwenda kwa kadhi kumwambia kadhi, nimekuja nataka kuivunja ndoa yangu mimi na huyu mume, kwa sababu hawezi tena kuniangalia chakula. Sasa leo mke anaponyamaza akasema mimi nina mwaka mume wangu hantumii matumizi, ni nani jamani aliacha uhuru wake? Uislamu umempa siku ngapi? Umempa siku tatu tu aweza akadai talaka. Leo mwanamke yuwanyamaza, hadai, kisha baadaye mwanamke aja kusema naone. Si masala ya kuonewa, ni masala ya kwamba mwanamke ana uhuru wake, kuna mambo aliyopewa ni haki zake mwenyewe, akizisamehe ni yeye mwenyewe amesamehe. Basi na mifano ndugu zangu ya mambo kama haya ambayo leo Uislamu umempa Umempa mwanamke. Wakati mwingine utasikia, na ni kesi kwa mathalan kwangu huja sana, ukamsikia mwanamke yule alizungumza jambo ambalo kwamba si katika uhuru wake, ukamsikia mwanamke azungumza asema, mimi mume wangu mwaka mzima amenitupa na watoto, haniangalii kula, haniangalii nyumba, haniangalii chochote, ni mimi mwenyewe nipike viazi ndio niwaangalie watoto wangu. Ni mambo yafanyika kwanza hilo, na ni makosa. Tuna ila siku hizi, ukiacha mke mpaka watoto pia huwa wapata talaka. Ndio maisha tunaoishi nayo siku hizi, na ni hisabu siku ya Kiyama. Sasa mwanamke yuwasema kwa kuwa mwaka mzima haniangalii au miaka miwili haniangalii, mimi nishachika. Nani ankwambia mume asipomwangalia mke miaka miwili ashachika? Hakuna masala ya kwamba kama hukuangaliwa matumizi miaka miwili mwaka mmoja wewe ushachika. Sharti ya kuachika ni mke asimame atetee chake mwenyewe. Kukitetea chako hutokitetea nyumbani, utakitetea ukitoka ukienda kwa kadhi kwenda kushtaki, ndio watetea chako. Kule kwa kadhi mume ataitwa, atasikizwa, atajieleza. Kadhi akiona ya kwamba wastahiki kuachana, mtaachana. Lau mume atasema sitaki kuacha, na kadhi ameona ya kuwa wafaa kuachwa, kadhi sheria ana uwezo wa kuifasihi ile ndoa. Kwa ajili hii ndugu zangu, mimi naswaha nitakayoitoa leo kuwahusia mama zangu, dada zangu, na kuwahusia kila aliyoko hapa, tusomeni tuzijue haki zetu, tuzisomeni tujue uhuru wetu sisi kuanzia wapi mpaka wapi, ni wapi ambapo kwamba mimi nina uhuru napo na ni wapi ambapo nikifika ni uhuru wa mume. Katika misemo ya ulama wasema, tantahi hurriyatuka haithu tabda'u hurriyatu ghairika, tantahi hurriyatuka haithu tabda'u hurriyatu ghairika. Uhuru wako pale unapokomea, basi ujue hapo kwenda mbele ni uhuru wa mtu mwingine. Yule mke ana uhuru umekwenda, ukikoma hapa, huku kulikobakia ni uhuru wa mume. Kwa hivyo akidai uhuru wake atadai mpaka afike hapa. Ni makosa akishakufika hapa awe yuwalazimisha na uhuru wa mume pia uwe ni wake yeye, itakuwa ni makosa. Ndugu zangu, nataraji haya niliyozungumza, nimezungumza maneno mengi, lakini Mwenyezi Mungu kwanza atuafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni wenye kuisoma dini na tuifahamu dini, na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe na hamu haswa katika mambo ya kifiqhi, katika zile al-ahwalu shakhsiyya tuwe ni wenye kuzisoma ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kwamba twaweza kukidai katika majumba yetu, ni kitu gani ambacho kwamba hatufai kukidai katika majumba yetu. Nawashukuru wale wote ambao wameona kuwa na mimi nastahiki kuja kuketi hapa nizungumze na nyinyi. Mwenyezi Mungu inshallah wajaze kila la kheri. Kwa hakika sina ya kuzungumza, ni haya haya tu ya kuokota okota maneno ambayo kwamba najua mwayafahamu, maneno ambayo kwamba huenda ikawa hayana uzito wowote, lakini hichi ambacho nimekizungumza ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Mwenyezi Mungu awabarikie walionipa nafasi hii, lakini pia Mwenyezi Mungu awabarikie nyinyi ambao mumetoa nafasi yenu mkaketi kunisikiliza. Mwenyezi Mungu ajalie sote iwe kikao hichi ni sababu yetu sisi kufaulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.